Kama wewe, vinavyoonekana na visivyoonekana, Mungu umeumba kwa uwezo wako na hekima yako umezitandaza mbingu na majeshi yako.
Habari mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ninakukaribisha katika wakati mzuri ambao Mungu ametupatia nafasi ya pekee kuweza kufika katika masaa haya. Popote ulipo, waweza kuungana pamoja nasi kwa ajili ya kujifunza somo zuri ambalo huenda katika somo hili hata wewe ulikuwa una maswali unajiuliza. Tutajifunza somo ambalo kupitia mtumishi wa Mungu ambaye amemwandaa leo atatupatia maelekezo kutoka katika neno la Mungu. Utakuwa pamoja nami katika kusimamia mjadala huu pamoja na mchungaji. Mimi ni mtangazaji wako Abraham Bukoli. Karibu ungana pamoja nami. Kabla ya hapo, tutakwenda kusikiliza ombi.
Basi ni kukaribishe tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa fursa na nafasi ambayo umetupatia kwa ajili ya maswali na majibu ambayo tunakwenda kuyatoa kulingana na watu walivyouliza. Kuwa pamoja nasi sasa kwa jina lake Yesu, amina.
Amina. Kama nilivyokuwa nimekukaribisha hapo awali kwamba katika siku hii ya leo tutakuwa na mchungaji wa mtaa wa Masasi, Pastor Gibson Mjuni. Pastor, karibu sana.
Asante sana.
Pastor atakuwa tupo naye hapa kwa ajili ya kutupatia somo kupitia maswali mbalimbali ambayo yametufikia, na hivyo Pastor, ninakukaribisha sana. Watu mbalimbali wameuliza maswali na katika maswali hayo wanahitaji utatuzi katika hayo maswali. Pastor, kumekuwa na changamoto kubwa katika dunia ambayo tunaishi. Watu wamekuwa wakijiuliza maswali mengi, hata pia nami nimekuwa nikijiuliza maswali. Wakati ninasoma shule ya msingi tulijifunza ya kwamba sayari ziko 9. Lakini nilivyoendelea kujifunza sekondari na wanasayansi wamezidi kuendelea kutupatia ubunifu ya kwamba sayari zipo nyingi sana. Sasa katika suala hili Biblia inatuambia nini kuhusiana na jambo hili?
Asante sana kwa swali, na mpenzi mtazamaji na msikilizaji pia nikukaribishe kwa majibu ya swali ambalo ni limeulizwa. Kwa mujibu wa Biblia, katika kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 12 na aya ya 2 anasema, namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Kwa hiyo kwa mujibu wa fungu hilo la Biblia linaonyesha kwamba Mtume Paulo akiwaandikia Wakorinto anasema ziko mbingu, hapa anataja mbingu tatu. Kwa hiyo zinaonekana ziko mbingu zaidi ya moja. Sasa kama kuna mbingu zaidi ya moja, ina maana kuna uwezekano mkubwa sana kwamba kuna sayari nyingi zaidi. Kwa hiyo Biblia haijataja hasa idadi ya sayari, lakini inaonyesha yako malimwengu mengine. Sasa tutakapokwenda pengine baadaye tutaweza kuona kwamba huko kwenye sayari nyingine kuna vitu gani kwa kadri ambavyo tunaendelea na maswali.
Asante sana Pastor, naamini watu wanaendelea kutufuatilia na wale ambao wameuliza maswali wameshaanza kupata picha ya kile ambacho tunakwenda kujifunza kwa kutokana na majibu ambayo umeweza kutupatia. Sasa Pastor, nami nimejifunza na nimetambua kwamba kuna sayari nyingine. Na sasa swali langu linakuja, katika hizo sayari kuna viumbe wanaishi, na hao viumbe wapoje? Ni kama sisi wanadamu au wana mfumo gani? Wapoje?
Asante sana kwa swali hilo ambalo umeliuliza kuhusiana na aina ya viumbe vinavyopatikana katika sayari nyingine. Biblia hasa haijaeleza kwa kina sana kuhusiana na viumbe wa sayari nyingine. Kwa nini? Kwa sababu Biblia iliandikwa kwa ajili yetu sisi tunaoishi katika dunia hii. Japo pia kuna vidokezo vinavyoonyesha ya kwamba katika sayari nyingine pia kuna viumbe. Kwa mfano, mwandishi mmoja anayeaminiwa na kanisa la Waadventista wa Sabato anaitwa Ellen G. White, akiandika katika kitabu chake kinachoitwa Great Controversy, katika ukurasa wake wa 497 anasema, Mungu katika hekima yake alimruhusu shetani kuendeleza kazi yake mpaka roho ya kutopendezwa ikakomaa na kuwa maasi. Ilikuwa ni lazima kwa mipango yake kuendelezwa kikamilifu ili asili yao ya kweli na mwelekeo wao uonekane kwa wote. Yaani huyo ni shetani na wale ambao walihasi, kwamba Mungu aliruhusu ili viumbe vingine vipate kuona ukamilifu wa tabia yao. Lucifer kama kerubi aliyetiwa mafuta alikuwa ameinuliwa sana, alipendwa sana na viumbe vya mbinguni na ushawishi wake juu yao ulikuwa na nguvu. Sasa anaendelea anasema, serikali ya Mungu haikujumuisha wakazi wa mbinguni tu, bali walimwengu wote aliowaumba. Na shetani alifikiri kwamba kama angeweza kubeba malaika wa mbinguni pamoja naye katika uasi, angeweza kubeba pia ulimwengu mwingine. Alikuwa amewasilisha upande wake wa swali kwa ustadi, akitumia ujuzi na ulaghai ili kupata vitu vyake. Uwezo wake wa kudanganya ulikuwa mkubwa sana, na kujibadilisha na vazi la uongo alikuwa amepata faida. Hata malaika waaminifu hawakuweza kutambua kabisa tabia yake au kuona kile ambacho kazi yake ilikuwa ikiongoza. Mwisho wa kunukuu. Kwa mujibu wa nukuu hii, ndugu mtangazaji, inaonyesha ya kwamba Mungu aliumba viumbe wengine katika malimwengu mengine.
Wengi mengine.
Sasa swali lako ya kwamba je, vina sura gani au vinafanana fananaje, viko katika muundo gani?
Vipo kwa muundo gani?
Kwa kweli mwandishi huyu hajaeleza, wala Biblia yenyewe haijaeleza kwamba viumbe hivi viko katika mfumo gani. Je, viko kama wanadamu au viko kama namna? Haijaeleza, japo inaeleza ya kwamba viko viumbe wengine.
Wengine. Okay. Asante sana Pastor. Sasa nimepata kitu ya kwamba katika sayari nyingine hizo ambazo Mungu ameziumba wapo viumbe ambao wanaishi. Swali langu pia linakuja hapa moja. Hawa viumbe ni wanakufa kama sisi au wao maisha yao yapoje au wanaishi milele? Hapo ninaamini nina changamoto katika hilo.
Okay, asante sana. Kwa mujibu wa Biblia, kitabu kile cha Warumi sura ile ya 3 na aya ya 23 ina maneno haya. Warumi 3 na ile aya ya 23 inasema, Warumi 3:23, 3:23 Warumi inasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Na baadaye anaendelea katika aya ile ya 26 anasema, mshahara wa dhambi ni mauti.
Ni mauti.
Kwa hiyo kinachosababisha sisi kufa ni kwa sababu tulitenda dhambi. Mwandishi huyu katika kitabu kingine anasema ya kwamba wakati shetani alipoasi kutoka mbinguni akatupwa hapa dunia, akatupwa, Biblia inasema akatupwa hata nchi. Kwa hiyo alipita pia katika masayari mengine. Na mwandishi huyu anaeleza anasema kwamba hata katika masayari hayo na malimwengu hayo kuna mtu wa ujuzi wa mema na mabaya. Lakini alijaribu kuwashawishi hakufaulu. Kwa hiyo akaja akapata nafasi katika dunia yetu kwa kuwadanganya wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa. Kwa hiyo tunapozungumzia swala la kufa, kwa sababu hawakutenda dhambi hawawezi kufa. Sisi tunakufa kwa sababu tulitenda dhambi.
Dhambi.
Hiyo ndiyo sababu tunakufa.
Asante sana Pastor. Hivi wakati Yesu atakapokuwa anarudi kutoka mbinguni kuja duniani kuwachukua wale waliokuwa wamekombolewa, tutakapokuwa tukipaa kwenda mbinguni, katika sayari hizi hawa wenzetu watakuwa wapi? Na je, tutapitia katika sayari hizo au itakuwaje?
Asante sana kwa swali lako ndugu mtangazaji. Swala zima la wakati Kristo anaporejea mara ya pili inaonyesha pia tutasafiri. Na huyu mwandishi anaitwa Ellen G. White pia katika kitabu chake kimoja kinaitwa Life Sketch of Ellen G. White, kurasa wa 66 hadi 67 anatoa maelekezo yafuatayo. Kukombolewa kuchukua siku 7 kusafiri kwenda mbinguni. Anasema sote tuliingia katika wingu pamoja na tulikuwa siku 7 tukipanda kwenye bahari ya kioo. Wakati Yesu alipoleta taji kwa mkono wake wa kuume aliziweka juu ya vichwa vyetu. Alitupa vinubi vya dhahabu na viganja vya ushindi.
Hapa kwenye bahari ya kioo wale 144,000 walisimama katika mraba kamili. Baadhi yao walikuwa na taji angavu sana, wengine si kali sana. Taji zingine zilionekana kuwa nzito na nyota, wakati zingine zilikuwa na chache. Wote waliridhika kabisa na taji zao, na wote walikuwa wamevikwa vazi jeupe la utukufu kutoka mabegani hadi miguuni mwao. Malaika walikuwa wametuzunguka tulipokuwa tukitembea juu ya bahari ya kioo hadi kwenye lango la jiji. Yesu aliinua mkono wake wenye nguvu, wenye utukufu, akalishika lango la lulu, akalishusha kwenye bawaba zake zinazometameta, akatuambia, mmefua mavazi yenu katika damu yangu, mkasimama kwa bidii kwa ajili ya kweli yangu, ingieni. Sote tuliingia kwa kuhisi kwamba tulikuwa na haki kamili katika jiji hilo. Mwisho wa kunukuu. Kwa mujibu wa nukuu hii, ndugu mtangazaji, inaonyesha ya kwamba sisi tutasafiri na kupita katika hizo sayari na muda umetajwa kabisa siku 7, na tutapita na kuona. Kwa hiyo vile viumbe vyenyewe havitahama. Kwa nini havitahama? Ni kwa sababu yale malimwengu yao na sayari zao hazikuingia kwenye changamoto ya dhambi. Unajua kinachosababisha Yesu aje atuchukue hapa ni kwa sababu anataka kuiangamiza hii sayari kwa moto ili kuondoa dhambi na matokeo ya dhambi. Hiyo ndio sababu anakuja kutuhamisha. Lakini kama isingekuwepo dhambi, hatuna haja ya kuhama, maana Mungu alituumba tukae hapa na ndio yaliyokuwa makusudi yake. Kwa hiyo sisi ndio tutakaohama kusafiri, lakini wale watabaki katika safari.
Pastor, nimebarikiwa sana na maelezo ambayo umeyatoa kupitia mtumishi wa Mungu huyo, na binafsi nimetamani sana tutakapokuwa tukiwa tunaenda mbinguni, tutakapokuwa tunapita kwenye hizo sayari ambazo wenzetu hawakutenda dhambi, mazingira yao yale ambayo hakuna dhambi yalikuwaje? Na je, katika mtumishi wa Mungu huyo hakuzungumzia mazingira hayo, wanaishije huko katika sayari hizo wao? Ni kama hapa duniani au wapo katika mazingira gani?
Asante sana mtangazaji kwa swali hilo ambalo umeliuliza linalozungumzia mazingira hasa. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya 31 inasema Mungu alipomaliza kuiumba hii dunia aliona kila kitu kilikuwa ni chema sana. Kilikuwa ni chema sana. Hapakuwepo na uharibifu wowote ambao umesababishwa na dhambi. Lakini sasa na mwandishi huyu akijaribu pia kuelezea mazingira yale, anasema maneno haya katika kitabu chake kimoja, anasema maneno haya. Anasema hivi: Bwana amenipa mtazamo wa ulimwengu mwingine. Nilipewa mabawa na malaika alinihudumia kutoka mjini hadi mahali palipoangazwa kwa utukufu. Majani ya mahali hapo yalikuwa ya kijani kibichi, na ndege huko walikuwa waliimba nyimbo nzuri na tamu. Wakazi wa mahali hapo walikuwa na kila aina, walikuwa watukufu, watukufu na wakupendeza. Walikuwa na sura dhahiri ya Yesu na nyuso zao ziling'aa kwa furaha takatifu, zikionyesha uhuru na furaha ya mahali hapo. Nilimuuliza mmoja wao, kwa nini walikuwa warembo zaidi kuliko wale walioko duniani? Jibu lilikuwa, tumeishi kwa kutii kamili amri za Mungu na hatukuanguka kwa kutokutii kama wale walioko juu ya nchi yenu. Kisha nikaona miti miwili, mmoja unafanana sana na mti wa uzima ulioko kule mjini. Matunda ya miti yote miwili yalionekana kuwa mazuri, lakini mmoja wao hawakuweza kula. Walikuwa na uwezo wa kula katika miti yote miwili, lakini walikatazwa kutokula kwa huo mti mmoja. Kisha malaika wangu aliyenihudumia akaniambia, hapana mtu yeyote mahali hapa ambaye ameonja matunda ya mti uliokatazwa, lakini kama wakila wataanguka. Kisha nilikwenda kwenye ulimwengu uliokuwa na miezi 7. Huko nilimwona Enoki, mzee mzuri, ambaye alikuwa amebadilishwa. Kwenye mkono wake wa kulia alikuwa na kwenye kiganja chake kulikuwa na utukufu, na kwenye kila jani pameandikwa ushindi. Kichwani mwake palikuwa na shada la maua lenye kumetameta, na majani juu ya shada la maua, na katikati ya kila moja lilikuwa limeandikwa usafi na utakatifu. Na kuzunguka jani hilo kulikuwa na mawe ya rangi mbalimbali ambayo yaling'aa zaidi kuliko nyota, na kuziangaza zile herufi Na kuzitukuza. Kwenye sehemu ya nyuma ya kichwa chake huyu anaitwa Enoko kulikuwa na upinde uliofunga shada la maua yake, na juu ya upinde huo ulikuwa umeandikwa utakatifu. Juu ya shada la maua kulikuwa na taji ya kupendeza iliyong'aa kuliko jua. Nilimuuliza kama hapo ndipo mahali alipopelekwa kutoka duniani. Akasema sivyo, bali mji huu ni nyumbani kwangu, nami nimekuja kuzuru mahali hapa. Alisogea mahali pale kana kwamba alikuwa nyumbani kabisa. Nilimwomba malaika wangu aliyehudhuria aniruhusu kubaki mahali hapo. Sikuweza kustahimili wazo la kurudi kwenye ulimwengu huu wa giza tena. Kisha malaika akasema, lazima urudi nyumbani, na kama wewe utakuwa mwaminifu, wewe pamoja na wale 144 mtakuwa na fursa ya kutembea malimwengu yote na kutazama kazi ya mikono ya Mungu. Sasa kwa ndugu mtangazaji, kwa mujibu wa maelezo haya, Mama White au Ellen G. White ambaye anaaminika na kanisa la Adventista wa Sabato kama ni nabii, anaeleza ya kwamba yale mazingira yalikuwa ni mazuri, safi. Amejaribu kuelezea kwa lugha ambayo tunaijua sisi. Lakini pia kama Biblia inavyosema katika Wakorintho wa kwanza sura ya sura ile ya pili fungu la 9 ya kwamba mambo ambayo amewaandalia Mungu ambaye ametuandalia sisi tumpendao, akili haijawahi kuwaza, wala sikio halijawahi kusikia, wala jicho halijawahi kufanya nini?
Sikia, kuona.
Kuona. Kwa hiyo anajaribu kutuelezea katika lugha ambayo sisi tunaweza tukaielewa, lakini kwa kweli anachotaka kutuambia ni kwamba uzuri wa mahali pale ni pazuri, na akijaribu kutufananisha na sisi wa duniani, kwanza anasema sura za wale watu walikuwa ni safi nzuri, majani yake ni mazuri, mazingira yake ni mazuri, na hakutamani hata kurudi huko, lakini akaambiwa uwe mwaminifu mpaka wakati utakapokuwa umefika.
Asante sana Pastor. Unajua Pastor, tunavyojifunza kwenye Biblia kitabu cha Mwanzo, tunajifunza habari za wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa kabla ya dhambi haijaingia. Tulikuwa tunavyosoma kwenye Biblia tunasimuliwa mazingira yao walipokuwa wakiishi. Walikuwa wanaishi kwa upendo, mazingira yalikuwa ni mazuri, majani hayakauki, wanyama wanaishi vizuri. Lakini pia nimejifunza kwamba tutakapokuwa tunaenda mbinguni tutapitia katika sayari hizi. Na hizi sayari ni sayari ambazo hazikutenda dhambi. Kwa hiyo nimeona kwamba tutaona yale maisha ambayo wazazi wetu wa kwanza waliyaishi. Sasa swali lingine ambalo linanijia hapa, baada ya sasa ya sisi kwenda mbinguni, na tunatambua ya kwamba wapo wale ambao watakuwa wametenda dhambi ambao watabaki hapa duniani na hukumu ya Mungu itakuwa inafuata. Swali linakuja, katika hizi sayari wakati wa hukumu ya Mungu, wao watakuwa katika hali gani? Watahusika katika hukumu au watakuwa wapi?
Okay. Asante mtangazaji kwa ajili ya hilo swali kuhusiana na mazingira ya viumbe wengine katika sayari hizi ambazo hazikuanguka dhambini. Biblia inasema ya kwamba moto ni kwa ajili ya shetani na malaika zake. Hata hivyo pia sisi wanadamu ambao tutateketezwa kwa moto ni kwa sababu tumetaka sisi wenyewe, lakini Biblia inataja kwamba moto ni kwa ajili ya shetani na malaika zake. Kwa hiyo kama ni kwa ajili ya shetani na malaika zake na wale na zile sayari nyingine hazikuanguka dhambini, hiyo inamaanisha ya kwamba kitakacho kuja kuteketezwa ni dhambi, shetani na matokeo yake, na hivyo zile sayari nyingine hazitahusika katika uangamivu wa namna kama hiyo. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kueleweka ni kwamba wakati wa moto ule wa hukumu ambao inaitwa ni mauti ya pili, ndugu mtangazaji, ni kwamba kitakachoteketezwa ni dunia yetu hasa hii, maana inabidi itakaswe kwa moto ili iandaliwe kwa ajili ya kuwa mbingu mpya, kwa ajili ya mbingu mpya na nchi mpya. Kwa hiyo vile viumbe vingine vitabaki vikiwa ni salama katika sayari zao ambazo kwa kweli hazina hata tone la dhambi. Kwa hiyo zitakuwa ni salama, lakini hatimaye tunaweza tukaona dunia yetu kama tutakavyoona kwamba mara baada ya kuwa tumekwenda mbinguni katika ile baada ya ile miaka 1000 kulingana na Ufunuo sura ya 21, tunaona ya kwamba tutarejea hapa na ule mji Yerusalemu wakati unashuka, ndipo sasa dunia yote itateketezwa kwa moto na kutakaswa kwa ajili ya kuandaliwa sasa kuwa dunia mpya. Lakini swala la viumbe vingine havitahusika kama havikuanguka dhambini.
Pastor, nikushukuru kwa somo ambalo umetupatia.
Nashukuru sana.
Ninaamini imekuwa msaada kwa watu wengi sana ambao walikuwa na maswali kutokana na somo hili.
Nashukuru sana.
Na ninaamini pia mtazamaji na msikilizaji, yaweza kuwa nawe pia ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa unajiuliza kutokana na Maswali katika sayari zingine ambazo Mungu ameziumba. Ninaamini mpaka sasa umebarikiwa. Hivyo basi hapa ndipo tutakuwa tumefikia mwisho wa somo letu la leo na mchungaji wa mtaa wa Masasi, Pastor Gibson Mjuni. Na nikutakia wakati mwingine tena, lakini yaweza kuwa kutokana na somo ambalo tumejifunza siku ya leo umepata swali. Unaweza kuandika hapo chini kwenye comment swali ambalo umelipata, lakini pia yaweza kuwa umebarikiwa na ukatamani kuandika neno lolote hapo chini, pia waweza kuandika, na kwa wakati mwingine tutalisoma na Mungu atazidi kukubariki. Nikutakie wakati mzuri, tukutane wakati mwingine, na kabla hatujaondoka tuweze kupata ombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya wakati mzuri ambao umeweza kutupatia. Asante kwa ajili ya kumtumia mchungaji wako ambaye ametupatia neno, kutupatia tafsiri ambayo umemfunulia kupitia maandiko matakatifu ya jinsi gani tutakapokuwa tukielekea mbinguni, tutakapokuwa tukipita katika sayari nyingine ambazo hazijatenda dhambi, tutakapokuwa tukiona wapendwa wetu wengine. Tunakuomba Mungu uweze kutusaidia. Msaidie mtazamaji na msikilizaji ambaye ameweza kulisikia neno hili akaweze kubarikiwa. Ninaomba kwa imani kwa jina Yesu Kristo, amina.
Amen.
Bwana awabariki. Karibuni tena.
Unastahili wewe Bwana, sifa zako zivume juu hata chini.